Klabu ya Simba imegonga mwamba na hii ni mara baada ya ombi lao la kutaka mchezo wao wa siku ya Jumamosi dhidi ya klabu ya Raja Casablanca, mchezo wa klabu bingwa katika bara la Afrika, uchezwe majira ya jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mambo yamekuwa ni magumu, na sasa taarifa zinasema kwamba shirikisho la soka katika bara la Afrika kwa maana ya CAF limegomea maombi ya klabu hiyo ya Simba ya kuomba kucheza mechi hiyo majira ya saa 10 jioni, na badala yake mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 usiku. Kwa mujibu wa kanuni za haki miliki kuanzia hatua ya makundi, mwenye maamuzi ya mwisho ni kamati ya mashindano kwa maana ya CAF. Ni jambo la kawaida kwa timu kuomba muda ambao timu yenyewe inaona ni muda sahihi kwake kwa ajili ya kucheza mechi, na hasa tukiiona klabu ya Simba imekuwa ni kawaida kwake pale anapokutana na timu kutoka Uarabuni ama timu za mataifa ya Kiarabu, basi huomba wacheze mechi majira ya saa 10 jioni, muda ule ambao bado joto lipo, na hii ikiwa ni sehemu pia ya trick kutaka tu kuhakikisha kuwa wanapata ushindi, kwa sababu tunafahamu kwamba hali ya hewa nayo imekuwa kwa namna fulani ina mchango wake mkubwa katika upatikanaji wa matokeo uwanjani. Tunafahamu timu za Uarabuni huko wamezoea baridi, lakini kwa huku ngoma inapigwa saa 10 majira ya joto kabisa na watu wako comfortable, wanakipiga tu. Sasa imekuwa ni moja kati ya mbinu ambazo zimekuwa zikitajwa kwamba Simba wamekuwa wakizitumia ili mradi kuhakikisha tu kwa Mkapa hatoki mtu, lakini bahati mbaya sana ni kwamba CAF wamekataa ombi hilo na sasa mchezo utapigwa saa 1 jioni.